Tuko na binti ambaye babake amemtabiria jambo ambalo limeshtua watu wengi sana. Namzungumzia Malkia Karen ambaye ni msanii wa muziki wa Bongo Flava. Malkia,
Uko poa?
uko fresh hivi?
Fresh kabisa.
Ile uliokuwa unaniambia hata wewe video unaweza ukafaa, ulikuwa serious?
Kwa nini, kwa una shida gani? Au hujaamini, unadhani mpaka
Baba anataka mashuga daddy. Sasa nikijiangalia mimi tena nikasema mbona bahati hii?
Ah, no, no. Alafu characteristics za mashuga daddy unazo. Macho macho hayo.
Eh?
Eh.
Eh bana, uko poa lakini.
Niko poa kabisa na.
Happy New Year.
Happy New Year to you too.
Umekuja na baba kwenye hii, imekuwaje? Ni ulialikwa wewe, alialikwa baba, baba mlialikwa wote?
Ah, imekuwa kama coincidence. Mimi nilipewa mwaliko, na yeye akawa amepewa mwaliko. So ikatokea tu, lakini sasa hatukujua mpaka the very same day tunakuja. Akaniambia mimi naenda DSTV, nikamwambia hata na mimi. So yeah, tukafanya kama hapana, kila mtu amekuja na usafiri wake.
Kaja gari moja. Okay. Uhusiano wa baba na mtoto mnavyoonekana hivi, kwa nini baba asingekuwa na mtu wake na
Ah, ndo kama nilivyosema ilikuwa coincidence. Sio kama tulipanga tuje kama date, hapana. Mimi nilikuwa kivyangu, alikuwa kivyake. Sema nadhani kwa sababu pia kadi tunaona zinasema ni single. Tungekuwa na mambo ya ukoo, kila mtu angekuja na mtu wake.
ungekuja na nani umetuambia uko single?
Ye mwenyewe hayupo single lakini ameweza kuja na mimi. Kwa hiyo obviously kuna watu wengi ambao ningeweza kuwabeba.
Okay.
Ah.
Sawa, tuzungumzie issue ya juzi mzee aliongea na wewe tukapata nafasi tukagusia kidogo, ukasema mtu yoyote unaweza ukamruhusu. Umeona? Yani wewe uangalii kama kile ambacho baba alisema. 2020 unafungua mlango kwa mwanaume wa aina gani ambaye yuko tayari kumwoa Karen?
Nishasema sana jamani. Mpaka watu wataona, hey, jamani huyu binti anatafuta ndoa au, lakini hapana. Mi muda wa mahusiano ukishafika, mtu yote ambaye atakuwa very supportive kwangu. Of course, yani siwezi kuwa na mtu ambaye hatujazoeana. Kwa hiyo masuala ya kazi zangu hayo anazifahamu vizuri na aziheshimu na aweze kuzisupport pia. Lakini kikubwa wazazi pia aweze kuwapenda na kuwaheshimu. Basi yani hivyo.
Unajua umetaja kazi 2019, kuna changamoto kubwa ulikutana nayo kwenye kazi ukasema mimi nitaacha muziki kama mambo ndo haya.
Ah, hapana, lakini changamoto kubwa nilizokutana nazo ambazo ziliingilia, yani zilipelekea mpaka mimi kuwa na changamoto kwenye mziki ni kwenye maisha yangu binafsi. Kuna aina ya misingi ambayo nilikuwa najijengea mimi kama mimi.
Kwamba
Kwamba mingi tu, misingi ya kibiashara, misingi ya Karen kama Karen na maisha yake mwenyewe. Kwa hiyo ilinibidi kwa muda ni vitu vingine nisitishe kidogo, lakini nadhani mwaka 2020 ni mwaka mkubwa.
okay, safi. Na katika muziki ambao umeutoa juzi, kwanza feedback vipi? Kuanzia YouTube mpaka huko.
Okay. Tabu ni moja kati ya ngoma ambazo zimepokelewa vizuri sana kiukweli. Nimepokea comments nyingi sana, positive feedbacks, watu wengi sana wamenitafuta ambao wengine hata sikutegemea, wamesifia ngoma ni nzuri, kuna maturity ya sauti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo I'm looking forward kufanya vitu vipya na vizuri, ubunifu kama kawaida. Ni watu tu waendelee kunisupport.
Okay. Hivi ilisha kutokea ukatamani kwenda club lakini baadaye ukajisema, unajua mimi msanii mimi, lakini
Nikitamani kwenda club naweza kwenda, lakini
fresh hujali yani ikoje?
hapana, inategemea na sehemu na sehemu. Lakini kiukweli siku hizi sijatamani. Nimeenda sana club chuo sana sana. So naweza nikaenda nikawa na chill to some places ambazo ziko related maybe na clubs na vitu kama hivyo.
Na ni watu gani unawafikiria kutoka nao out mara nyingi?
Watu wangu wa karibu sana, marafiki zangu. Yeah.
Ni wa kike zaidi au wa kiume zaidi? Ipi ni namba kubwa ambayo ina idadi kubwa marafiki zako?
Oh, sina marafiki wengi kwanza. Na rafiki wa kike mkubwa sana mmoja. So perhaps na wengine wanaweza kawa along, lakini marafiki wa kiume pia sina wengi sana. Sina mzunguko mkubwa kiukweli, lakini sio kwamba naweza kukosa watu wa kutoka nao na vitu kama hivyo.
Hujafikiria kuwa na meneja?
Kiukweli natamani sana sana sana
Unahitaji management, unahitaji meneja.
manager kwa management kitu kikubwa zaidi. So yeah, manager of course ni kitu cha muhimu sana. Nimefikia level ambayo kuna vitu vingine vinanipita, kuna vitu vingine nasahau, kuna vitu vingine angles zingine nakuwa sigusi vizuri, na ndio maana malalamiko yanakuwa mbona hichi hujafanya, mbona unashindwa kufanya hiki. So yeah, inshallah Mwaka huu 2020 kama tulivyosema utakuwa mwaka wa maajabu.
Sawa, mimi nikukumbushe kitu kimoja. Kila ukiwa unatoa ngoma lazima kuna tukio fulani la kukuzungumzia wewe litatokea. Kama unakumbuka ulifanya ngoma na wakati unaichilia ile ngoma ili trend wewe na Petit. Unakumbuka hii issue? This time imekuja umetoa tabu, haijachukua muda mrefu tukio la baba likatokea tena, kama ile kauli aliyozungumza. Ulimwandaa baba aweze kuzungumza vile?
Ni vigumu sana kumwandaa mzazi kufanya hicho kitu. Na hapana, kiukweli.
Okay.
Yeah.
Likitokea tukio jingine mbeleni afu kaachia ngoma tueleweje?
Mziki wangu unaongea zaidi ya matukio yote. Kwa hiyo maybe vitu vinakuja tu coincidentally, lakini sio kama tunakuwa tumepanga, hapana.
Okay.
Yeah.
EP album 2020 kipi kitakuwa cha kwanza?
No comment kwa sasa hivi kwa sababu ndio kwanza mwanzo wa mwaka, lakini kuna project kubwa inakuja ya kunitangaza mimi kama mimi, lakini na jina langu pia liweze kukua zaidi. Napenda sana kufanya album kwa sababu inamkamilisha msanii kiukweli. Kwa hiyo muda ukifika nitaweza kuongelea kwa undani zaidi.
Okay. Mzazi wako alitoa comment kwenye mahusiano yako, wewe ni msanii, Vanessa Mdee ni msanii. Ukiambiwa utoe comment kwenye mahusiano ya mtu aliye naye ambaye pia naye ni msanii, namzungumzia Rotimi, wewe utatoa comment gani?
Kuzungumzia mahusiano yao,
Uyazungumzie, unatoa comment yako yoyote?
sidhani kama mimi ni mfuatiliaji sana wa mahusiano, lakini mimi nafurahi sana.
Ina maana uone kile kinachoendelea kati ya Vanessa na Rotimi?
Mimi nafurahi sana watu wakiwa kwenye mahusiano kiukweli, haswa wakipendana kweli. Kwa hiyo that is all I can say. Yeah.
Una furaha kwa kile ambacho unakiona, sio?
Yeah, sidhani kama kina shida, sidhani kama kina mbugdhi mtu. Mimi personally hakiniumizi, hakinibugdhi. So ni furaha kwake. Kwa hiyo ni furaha kwetu wote. Isitoshe ni msanii mkubwa wa kike, kwa hiyo if she has fun, kila mtu anaenjoy.
Bana safi, mimi nikombe kila la heri 2020.
Thank you.
Mtazamaji, ni Karen anataka umfuatilie zaidi kwenye muziki wake kuliko mambo mengine, hasa mambo ambayo yanaambatana na hizi trending issues za mahusiano, manini nini, mziache kidogo. Muziki wake unazungumza zaidi ya anayoyafanya. Instagram anatumia Malkia Karen, YouTube hivyo hivyo, si ndio? Snapchat hivyo hivyo, kila mahali, yani unaweza kumpata kwa jina. Asante.
Thank you.